Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limesema kuwa maandalizi yote ya kufanyika kwa mtihani wa kidato cha sita pamoja na ualimu inayotarajiwa kuanza Mei 7 na kumalizika Mei 25 ya mwaka huu yamekamilika, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa mitihani, vitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu za mitihani husika katika mikoa yote Tanzania bara pamoja na visiwani katika vituo vyote husika. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari, ambapo ameweka bayana kuwa jumla ya shule za sekondari 674, vituo vya watahiniwa wa kujitegemea vikiwa 232, huko vyuo vikiwa 125 Tanzania bara na Zanzibar.
Katika mtihani wa kidato cha sita tutakuwa na jumla ya watahiniwa 87,643 waliosajiliwa. Kati ya watahiniwa hao, watahiniwa wa shule wako 77,222 na watahiniwa wa kujitegemea wako 10,421. Wanaume ni 45,105 ambao ni sawa na asilimia 58.41, wakati wanawake ni 32,117 ambao ni sawa na asilimia 41.59. Katika mitihani ya walimu itakayofanyika, jumla ya watahiniwa 7,422 ndio waliosajiliwa kufanya mtihani wa kozi ya walimu ngazi ya cheti na stashahada, ambapo kati yao wanaume wako 4,931 na wanawake wako 2,491.
Katika hatua nyingine, Dr. amezitaka kamati za mikoa na halmashauri manispaa kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa ipasavyo, huku akiweka bayana kuwa hawatasita kuchukua hatua kwa wasimamizi pamoja na wanafunzi ambao watafanya udanganyifu katika mitihani hiyo.